Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mimi naitwa Mnette. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Eunice Hosea.
Na umri gani mama?
Na miaka 49.
Miaka 49.
Ndio.
Mama, umeolewa?
Ndio.
Familia vipi?
Safi.
Watoto wangapi?
7.
Mama hongera, watoto 7.
Ndio.
Unajishughulisha na nini mama?
Mimi najishughulisha na kilimo.
Kilimo.
Ndio.
Mama mkulima.
Ndio.
Mkulima kabisa, unalima nini mama?
Mpunga, mahindi, ndizi.
Yote unalima.
Ndio.
Mpunga, mahindi, ndizi, mkulima mkubwa kabisa mama.
Ndio.
Sisi tuko mtaani kutafuta maoni mbalimbali na kufanya tathmini, kupata takwimu za watu mbalimbali ambao wametumia dawa ya 4A9, lakini pia kama umeshawahi kuisikia hii dawa, tunatafuta maoni yao kuhusiana na hii dawa kwa ujumla. Mama, unaijua 4A9?
Nimeijua na nimeitumia.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kwenye kopo.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini mama?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ehe, ikawaje sasa hapo?
Tumbo lilikuwa linaniuma na kunguruma. Nilivyokuwa nimeitumia ile dawa ikawa afadhali kidogo. Sasa nilikuja nika feli kidogo kwenye hela, kurudia tena kwenda kuichukua ndo nikawa nimeikosea kwenda kufuata tena.
Lakini unaionaje baada ya kutumia?
Ilikuwa afadhali, nimekuwa nafuu kidogo.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Kwamba baada ya kutumia inamaanisha nini?
Najua kwamba ningekuwa nimeifuatia tena kopo lingine ningepona kabisa. Sasa kwa sababu sikufuatilia.
Kwa hiyo unaiamini hii dawa imekusaidia kwa kiasi kikubwa?
Ninaiamini imenisaidia.
Kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kuna watu wanazibeza hizi dawa za nyumbani, dawa asili kama hizo za 4A9. Watu kama hao unawaambiaje?
Watumie tu dawa kama hizo za 49. Ndio.
Mwanzilishi wa hii dawa anaitwa T.R.Msigwa. Unamwambia nini baada ya kuanzisha hii dawa yake ya 4A9?
Namwambia tu Mungu amsaidie aendelee kutuhudumia kwenye 49.
Kabisa.
Ndio.
Kuna tofauti gani labda wa dawa za dawa za mitishamba ama dawa hizi za asili na dawa nyingine zile ambazo za kimagharibi, dawa za huko nje zinazokuja hapa nchini? Kuna tofauti gani?
Ila mimi nisiseme uongo, sijatumia sana za huko, nimetumia za huyo huyo baba huyo basi. Sijatumia dawa zingine.
Aha, kwa hiyo hizi unaziamini kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kuna watu wanazibeza sasa hizi dawa, wanasema dawa hizi hazifai kabisa, mara hizi dawa sijui za asili sio, mara hizi dawa za asili sijui hazitufai. Watu hao unawaambia nini? Na kwa wewe umeshatumia, watu kama hao unawaambia nini hao?
Naambia tu Mungu awasaidie waendelee kuitumia hiyo dawa, ni nzuri.
Ni nzuri kabisa.
Ndio.
Sawa sawa.
Inasaidia.
Mama, kuna utofauti gani kwa wauzaji wa dawa hizi za asili? Kuna watu wengine wanauza dawa za asili huko nje za mizizi kama hivi, na huyu Msigwa, T.R.Msigwa naye anauza dawa yake hii ya 4A9. Je, watu kama hao washawahi kukufuata labda kukuulizia maoni unaendeleaje na nini kama hivi?
Hapana, sijawahi. Hawajawahi.
Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani?
Naona wa 49 wako vizuri.
Wako vizuri kwa sababu gani?
Kwa sababu wanatuhudumia alafu muda mwingine tunapona.
Kwa hiyo nini la kumwambia la mwisho?
Namwambia tu kwamba baba Mungu amsaidie aendelee kutusaidia hivyo hivyo Watanzania wake. Ndio.
Maoni yako kwa watu ambao hawatumii hizi dawa za asili kwa ujumla wake, nini unawaambia? Unawapa ushauri gani?
Nawaambia hivi, yani mtu yeyote ambaye anajisikia shida kama hiyo aende kwenye duka la 49 alafu akatumia hizo dawa alafu angalie mafanikio yake.
Kweli mama?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Unaipa asilimia ngapi hiyo huduma?
Yaani 100 kwa 100.
Kweli watapona kabisa?
Ndio. Kabisa. Watapona.
Kwa kumalizia, nini unamalizia kumwambia dokta?
Namwambia tu Dr. Mungu akusaidie na kazi zako uendelee nazo.
Kabisa.
Ndio.
Lolote ambalo umelisahau sahau lile la mwisho mwisho?
Sina la sawa ndo hayo.
Mama ya kabila gani?
Mimi Mnyamwanga.
Mnyamwanga.
Ndio, mtu wa Sumbawanga.
Mtu wa Sumbawanga.
Ndio.
Hebu niambie, mwambie dokta asante T.R.Msigwa kwa dawa zako kwa Kiruga.
Nikiongea kwa Kiruga atanisikia sasa.
Anakusikia. Wewe mwambie kwa Kiruga.
Haya, asante baba, wasalipa kumbombo yaho na malembo gaho tuponile.
Na mimi niambie asante kijana wangu kwa kuniuliza maswali mazuri.
Kwa Kiruga. Asante baba kukumbuzia maswala miza, asante.
Sema asante baba, niambie asante mwanangu Mnette kwa kuniuliza.
Wasalipa mwanangu Mnette kukumbuzilishizia.
Rudia.
Wasalipa mwana wane Mnette kwa kumbuzilishizia.
Asante mama.
Asante.
Nashukuru. Dakika moja tu. Haya, mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Ashura.
Dada Ashura. Ashura nani?
Ashura Mwanyingile.
Ashura?
Mwanyingile.
Una umri gani dadangu?
Mimi na miaka 22.
Miaka 22. Unajishughulisha na nini?
Kilimo tu.
Kilimo. Unalima nini?
Mpunga tu.
Umeolewa? Na watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Hongera dada. Dada Ashura hongera. Sisi tunapita mtaani kukusanya maoni mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9, kutaka takwimu za watu Je, wanaifahamu hiyo dawa na kukusanya maoni yao kuhusiana na hiyo dawa kama wanaifahamu na kwa namna gani imeweza kuwafikia. Je, unaifahamu dawa ya 4A9?
Hapana. Hapana.
Je, kusikia kokote hata kwenye redio hata kwenye matangazo mbalimbali kwa watu? Je, kusikia? Ushawahi kutumia dawa asili yoyote? Mizizi, labda mfano mizizi, labda umeumwa tumbo. Hujawahi kuumwa tumbo ukasema naenda nachuma mwarobaini wani hapa na kunywa kidogo. Hujawahi? Kumbuka bwana.
Hamna.
Kwa hiyo ukiumwa unafanyaga nini?
Dukani tu naenda.
Mfano umeumwa usiku au nini huko shambani huko unafanyaje?
Natumia tu dawa za dukani, vidonge.
Unapata wapi?
Sina tuma watu wanaenda kununulia.
Hata kama mbali, hata kama mbali.
Eh.
Sawa sawa. Sasa ushawahi kuna watu wanazibeza hizi dawa za asili. Kuna mfano unakuta wanasema dawa asili hazifai kabisa. Wewe watu kama hao unawaambiaje?
Mimi siwezi nikawashauri kitu kwa sababu sijaitumia.
Hujawahi kutumia, naweza kushauri jambo lolote. Jambo. Okay. Kuna utofauti gani kati ya dawa za asili, dawa ambazo tunazalisha nyumbani Tanzania, dawa za mitishamba na dawa nyingine zinazoingizwa ingizwa huku nchini za kimagharibi tunasema? Kuna tofauti gani pengine?
Hamna dawa yote kama unaiamini kwamba hii inaniponya, unaitumia.
Kweli imani, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo imani yako kama inakutuma kutumia dawa fulani.
Eh, unakunywa unapona.
Baada ya kuanzishwa hiyo dawa ya 4A9 ukilinganisha na dawa nyingine za asili ambazo watu wengine wamezianzisha, je, kuna utofauti gani labda wa mapokeo ama kuulizia kama hivi, mfano sisi tumekuja kuulizia hii dawa watu imewafikia kwa namna gani? Unafikiri kuna utofauti gani ama kuna mapokeo gani kwa kitu kama hiki? Mfano mtu ana dawa nyingine labda za asili anauza, alafu na dawa ya 4A9 kama hivi inavyouzwa, je, kuna utaratibu wa kupitia pitia maoni kama hivi tulivyokuja kufanya sisi utafiti huku mitaani?
Hamna, kwa sababu dawa inapovuma mtu ikimponya, anaenda kumwambia na mwenzake dawa fulani iliniponya mimi. Ndio inavyovuma.
Ndio. Kwa hiyo unavyoona 4A9 na dawa nyingine labda za asili kwenye mirejesho yake, kwa kiasi gani ambavyo watu wameweza kuwafikia, unaweza kusema?
Kwa sababu sijaisikia. Eh. Ndio maana siwezi nikaelezea kusema iko hivi, iko hivi, hapana. Eh, kwa sababu sijaitumia na sijaisikia.
Ndio hapa niliposema kwamba kuna mirejesho hiyo tofauti kati ya 4A9 kuuliziwa kama hivi tulivyokuja sisi kuitafutia tathmini na maoni yake. Je, kuna watu wameshawahi kuja kama hivi tulivyokuja sisi kuulizia dawa ya 4A9 ambao wana dawa zao nyingine za asili kama ilivyokuwa hii 4A9 kuulizia maoni kama hivi? Kuna utofauti wowote kwa wauzaji wa dawa za asili?
Sijaiwaona.
Je, waona watu wengine wakipitia kama hivi? Kwa kuna utofauti gani kati ya dawa asili na mapokeo ya watu ya 4A9 na dawa nyingine za asili ambazo za watu wengine ambao wanaanzisha dawa zao?
Ndio maana nimesema kwamba sijaitumia na sijaiona mtu akinywa akaniambia kwamba dawa fulani nimekunywa imenitibia hivi. Eh.
Basi nashukuru.